Tusomee hiyo Luka tumalize moja.
Read for us Luke, we finish up.
Luka 18:1.
Luke 18:1.
Neno kukata tamaa. Ndio wengufumu wengi wamefikia kuja kanisani, maana tuende wapi na Miracle ndio kanisa yetu.
That's why many same people come to church because no other place to go.
Lakini wengi wamefika kukata tamaa.
But many have despaired.
Waambieni Yesu hajabadilika.
Tell them Jesus has not changed.
Warudi nyuma watafakari haya leo yanayokushinda.
They go back and meditate. Now today you are defeated.
Uliona nani ameshindwa ukasema, je, mimi nitaweza?
Whom did you see having failed and say, will I manage?
Kukiri kwako ndio wokovu wako.
Your confession is your salvation.
Je, ni jambo gani gumu likuja maishani mwako ukasema ai, ukakata tamaa?
What difficult came to your life till you said, for me no? You despaired.
Mwambie Bwana, niumbie, niregeshee moyo ulio thabiti kwa imani.
Tell the Lord, create in me, restore in me a firm heart in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Uniponye.
Heal me.
Kukata tamaa kumeingia ndani.
Despairing has come unto me.
Maana kinasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Because it says, you ought to pray to God always and never faint.
Mmoja mjane, kulikuwa na mtu kabaila amesema mimi sitaki kusumbuliwa, lakini akagonga, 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 kagonga.
One widow, there was one has said, I don't want to be disturbed. But one knocked and knocked and knocked and continued knocking.
Kule kunyamaziwa hakumfanya akate tamaa aondoke, na ana imani huyu ndiye anaweza kunifaa.
The silence never made her to despair. And she believed this one can save me.
Mwisho alifunguliwa akapewa haja zake.
Later on, the gate was open and she was helped.
Hata wewe nao usichoke.
You too, don't be tired.
Mbona unakata tamaa? Maana hujafikia mema.
Why do you despair? Because you haven't attained good things.
Maana dhiki umeomba, umeombewa, bado iko pale.
Because the tribulation is right there with you.
Mungu akuone bado wamtarajia yeye Kristo Yesu Bwana wako.
God to see you still hoping in him.
Yeye ndiye Bwana wa wokovu wako.
He is the Lord of your salvation.
Na Yesu akuone umesimama ukimtarajia yeye, ukimtumaini yeye, atakuja kuokoa.
And Jesus to see you firm waiting for him and hoping in him. He'll come and save you.
Tusomee tumalize.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Basi
And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint, saying, There was in a city a judge which feared not God, neither regarded man. And there was a widow in that city which came unto him, saying, Avenge me of mine adversary. And he would not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God nor regard man, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. And the Lord said, Hear what the unjust judge saith. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them? I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth?
tunasoma kwa urefu, lengo upate kuelewa.
We read in length the idea you get to understand.
Wewe unaomba leo na kesho na kesho kutwa unasema basi.
You pray today, tomorrow, day after tomorrow, then you despair.
Mzee yuko hapa,
Our elder here is here.
amekaa humu, ni mzee wa kanisa.
He has stayed here, the church elder.
Hana haraka yeye.
He never made haste.
Yuko kwa nyumba ya matope.
He was staying in a muddy house.
Amen.
Amen.
Mwezi uliopita katokea mama mmoja.
Last month, one woman came here.
Akaja akasema mimi nina mzigo hapa.
She came and said, I have a parcel with me here.
Na akampita mwenyewe pale akaja huko ndani.
She passed him right here and came inside the office.
Ni nini?
What is it?
Akasema hapa nina hii mzigo.
She said, I have this parcel with me.
Yule mzee angaa ajenge nyumba.
That old man at least to construct the house. Okay?
Ajenge nyumba yeye.
To construct, yes.
Nikampa mkono karibu mara mbili mbili.
I shook her almost twice.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Alipoenda kwao,
When she went back to their home,
sikumaliza dakika moja nikamuita.
Before 1 minute, I call our elders here to come.
Mzee Zia njoo hapa. Nikamwambia Bwana asifiwe, akasema asifiwe sana.
I told him, praise God. He said, praise God.
Akashangaa sisi tumekuwa sote saa hii hapa ndani.
He was surprised to be together in the office right now.
Nikamwambia tena Bwana asifiwe.
I told him again, praise God.
Amen.
Amen.
Amekaa hapa tujasikia amekwaza watu huko makanisani kusema mtu kama mimi tena nilale nyumba ya matope.
He has stayed here. We've never heard him offending people in churches, saying one like me. Again, I sleep in a muddy house.
Anamngoja Bwana.
He was waiting for the Lord.
Kamwambia shika hii.
I told him, take this.
Msingi kesho uchimbwe tayari.
Tomorrow, foundation to be dug.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi imegongwa bati.
The other day they've roofed.
Zikaenda zikafika kwa lintolo hapa.
They got almost the whole.
Akanambia sasa zimeishia hapa zile za kwanza.
Now, he said, now the man is finished.
Mara kidogo tena
After a little time,
mama huyo tena akatoka huko kwake huko.
the same woman came from her home
Akaja tena.
and came again
Akasema nimerudi.
and said, I've come back again.
Nimerudi una nini?
What do you have?
Akasema nileta kweli fungu, lakini sitaki kuwa kama Anania
She said, I brought a fold truly, but I don't want to be like Ananias, hiding some fold.
kuficha fungu lingine. Nimesikia kuhimizwa niongeze hii.
I feel like being urged to add this.
Na tayari alikuwa ametoka humo saa hiyo hiyo mzee Zia.
And already, I told him again,
Anasema sasa baba, zimeishia hapa, hata hiyo chuma ya linto nimefanya kubambanya bambanya.
it has stopped from this area. We don't have the iron bars.
Nikamwambia amini Mungu wa mwanzilishi.
I told him, believe in God of the founder.
Yeye akianza kazi anatimiliza.
When he starts the work, he'll fulfill.
Akianza kazi haiachi njiani.
When he starts the work, he won't stop.
Akianza kazi haachi njiani kwa waaminio.
When he starts the work, he won't stop on the way to those who believe.
Nikamwambia wewe enda, alianza kazi atamaliza.
I told him, you go. He started the work, he'll finish.
Basi ajabu hata dakika fulani hazikuisha.
So wonderfully, after a few minutes,
Ndio mama anasema nasikia
the mother was coming again. I heard someone knocking.
ametoka huko tena mbali.
She has come again from very far.
Ni nini?
What is it?
Akasema nimerudi.
She said, I've come back.
Hajajua yeye kwamba imefika wapi.
She never knew, but she said, I have another parcel with me.
Akasema sasa na fungu lingine ndilo hili, nimesikia kuhimizwa.
I feel urged.
Oh.
Okay, okay.
Nikamwambia basi na ni Mungu mwenyewe.
I told him it's God himself.
Wewe ni Mungu mwenyewe amekuagiza kabisa.
For you, it's God himself who has commanded.
Maana hata sasa hivi tumetoka kuongea naye anasema zimeishia kwa linto.
Because right now, we've been talking, they've stopped on the way.
Kwani hivyo imejengwa tayari mpaka imefika kwa linto?
So they are already to that level, yes.
Mwambia ilikuwa bado, sasa tumerudi magotini kuomba Mungu.
We had gone back to knees praying to God.
Nikamuita tayari alipoenda huyo mzee Zia nirudi.
I called him straight away when he went back. Okay, come back.
Yaani Mungu, ukiwa mtu wa kuamini Mungu wetu huyu wa baba missionary na mama mwanzilishi, na utulie, usiwe na haraka, usiwe na kukata tamaa, hakuna shida hawezi.
You know God, when you are one who believes our God or the father missionary and founder mother, and you settle down and don't make haste, don't despair, no problem is possible.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord, they shall get new strength.
Iko haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwajitakia wenyewe,
But you wish for yourselves.
mwatingisha matunda haijaiva, mwatingisha gudu gudu,
You are shaking down the fruits before they get ready.
washika mtu wa utingisha.
You hold the tree and shake it very well.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Haya, zikaenda tamenunua mbao, akasema mabati ndio imesakama.
Now then, they continued. He bore the wood. He said, now we need.
Ukainuka ndugu mwingine alipata habari mzee Zia anajenga, akaleta mabati yote.
One brother again came. He got a report the elders is construct. He brought all the iron sheets.
Amen.
Amen.
Msikate tamaa, Mungu wetu ni Mungu wa kazi.
Don't despair. Our God is a working God.
Mtumikieni kwa moyo na mumtolee kwa moyo.
Serve him heartedly and give unto him heartedly.
Yeye si dhalimu asahau kazi.
He is not unjust to forget your work.